Rais Dr. John Magufuli hii leo Ikulu mjini Dar es Salaam hapa kwa nyakati tofauti amepokea taarifa mbalimbali za mawaziri ikiwamo ile ya uchunguzi wa umiliki wa kampuni ya simu Airtel ambayo imewasilishwa kwake na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Mbali na taarifa hiyo, Rais Magufuli pia amekabidhiwa kanuni za sheria ya madini nambari 7 ya mwaka 2017 kutoka kwa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na kupokea taarifa ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kuhusu mabadiliko yaliyofanywa hivi karibuni katika sekta ya afya. Taarifa ya Raymond Nyamwihula inaeleza zaidi.
Akiwasilisha taarifa kwa Rais Magufuli kuhusu umiliki wa Airtel, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema kupitia uchunguzi wa kamati aliyoiunda amejiridhisha kuwa ubinafsishaji wa shirika la simu Tanzania TTCL kwenda Celtel, Zain mpaka Airtel una mashaka.
Sisi tumeamua huyu mbia wetu wa sasa ambaye Airtel serikali inamiliki asilimia 40, yeye anamiliki asilimia 60. Yeye mwenyewe ili shirika limekuwa linabadilishwa majina mara nyingi. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ni vizuri, na bahati njema sana yeye mwenyewe ameomba. Yeye mwenyewe Airtel ameniandikia barua akaomba tuzungumze. Kwa hiyo tumefanya uamuzi na nitaielekeza sasa timu yangu ianze mazungumzo rasmi na Airtel. Lakini niwaambie Watanzania, yale ambayo tumeona ni machafu sana. Ni mambo ya hovyo kabisa. Nchi yetu kwa kifupi tuliingizwa mkenge. Ni pesa nyingi sana ambazo zimepotea. Na kwa hiyo sisi katika majadiliano haya lengo letu itakuwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki yao.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amepokea taarifa ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu juu ya hatua ya kupunguza baadhi ya idara na madaktari katika Hospitali ya Taifa Muhimbili na kuhamishia Mloganzila, sambamba na hospitali za mikoa kuhamishiwa kutoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwenda Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Zoezi la kupokea taarifa likahitimishwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kukabidhi kwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi vitabu vya kanuni za sheria ya madini namba 7 ya mwaka 2017 ambazo tayari zimekamilika.
Kanuni zimekamilika, zimesainiwa, zimechapwa katika gazeti la serikali, na kwa maana hiyo awamu ya taratibu za kisheria ili sheria iweze kufanya kazi imekamilika, kwa sababu sasa kanuni zipo.
Kuwepo kwa kanuni ilikuwa ni kikwazo kikubwa katika tuseme sekta ya madini, na kwa sababu sasa hivi kanuni zimekamilika, nafikiri sasa hata wadau wote ambao wanajishughulisha katika shughuli zote za madini sasa wamepata mwongozo sahihi, watafata sheria inavyostahili.
Nitoe wito tu kwa Watanzania wote kwamba sisi tumepewa jukumu la kusimamia rasilimali za nchi hii, kwanza ili ziweze kuwanufaisha Watanzania wote. Tumepata sasa tool muhimu sana ya kanuni hizi. Sasa tukutane site kwa ajili ya kazi.
Sasa wizara imeshajikamilisha kwa ajili ya kuweza kutekeleza majukumu yake, kwa sababu sheria ipo na kanuni ndio hizi zimekamilika. Kwa hiyo wizara sasa ina kila sababu ya kuanza kutekeleza yale ambayo kisheria wanapaswa kuyatekeleza.
Taarifa zilizowasilishwa Ikulu jijini Dar es Salaam na Wizara za Fedha, Afya na Madini zinatokana na maagizo ya Rais Magufuli aliyoyatoa kwa nyakati tofauti mwishoni mwa mwaka jana na hivi karibuni.